Haiwezekani turudi tukute haipo. Alafu ni yeye nilikuwa nampenda sana. Ila samani, haujaona mtu yoyote amepita labda na mzigo?
Wewe mzima paka juu kala mtaka siko. Nimekuja kuleta taarifa, nimekosa maiti.
Ni siri yako asijue mtu.
Sawa.
Ni siri yako. Sawa. Hata mkeo, hata wanao, hata mama yako mzazi. Usimwambie kitu chochote.
Ulishindwa nini kunitaarifu mapema ili tushughulikie hilo swala la mafuta?
Fafanua vizuri. Maiti, mzigo, kaka. Jinsi mlisema maiti mmepeleka mochwari nyinyi.
Tatizo dogo. Tatizo lako naweza kukusaidia.
Nini? Sawa.
Sasa huyu alochukua leo kitaumana. Hichi kilichotokea hapa kiwe kimya. Sawa? Unasemaje mama? Sikio. Sawa. Maiti yangu. Sawa.
Subiri na kuitia hapa hapa.
Yaani sasa hivi.
Mimi ndio Kisisina, rais wa wachawi Tanzania.
Basi niambie shida nini?
Nini sasa? Mke wangu, Mapeti. Ni nini sasa tena jamani?
Ninawatumia kombora hili kokote mlipo, liwakute la kuwakuta. Nyinyi ndio mmekuja kwa Nimekubali.
Sasa kama umekubali, hii tunguli kuanzia leo itabakia kwako, na kuanzia leo utoki uende kusaidia ndugu zako haraka sana.
Sawa. Nitakaa nayo. Nitaenda kusaidia ndugu zangu. Nimekubali.
Asante sana.
Sasa tunafanyaje? Maana kila siku nakuona unateseka tu. Tunafanyaje tupate mawasiliano na ndugu zako?
Mimi bahati mbaya simu sina, hata sielewi yani nitafanyaje.
Na mimi mwenyewe sina hata simu. Tunafanyaje ili tuwapate ndugu zako? Maana kila siku nikipita tu nakuona ni unateseka.
Yaani hapa nimechanganyikiwa.
Sielewi hata tufanye nini.
Alafu jana ndo sijalala kabisa kabisa.
Pole sana.
Asante.
Tunafanyaje sasa tupate hata angalau hata mawasiliano tu?
Si ungenisaidia kwenda hata kwa mjumbe labda kwenda kuomba simu, maana
Tufanye hivyo. Maana sasa kila siku inakuwa hali ndio hiyo hiyo.
Odi.
karibu.
Karibu.
Sasa hapa.
Salama, shikamoo.
Marahaba vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Sasa una umenipa kiti hapo mwenyewe una nini?
Hamna shida. Sijali.
Vipi kaka yangu vipi?
Kichwa kinaniuma sana. Na siku ya tatu sijalala kabisa. Lakini jana kuamkia leo ndo sijalala kabisa, kichwa kinaniuma sana.
Da. Mimi nilikuja kwa ajili ya kuja kukuambia.
Ndiyo.
Nilikuja kukutembelea pia nije kukuambia kwamba tunguli ya bibi ilinitokea nikasababishia matatizo makubwa sana, mkono kaniuma sana.
Ndiyo.
Mpaka nilivyoikubali tunguli tena ndo mambo mengine tena ndo mkono kaachia. Na ikaniambia kwamba nikija popote pale nitapoenda kuwatembelea ndugu, kama kuna mtu anaumwa niite. Sasa kwa kutokana na kichwa kinavyokuuma hivyo, inabidi niite kama ni yeye tunguli ya bibi ndio imesababisha, ili iweze kukutibu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Tunguli ya bibi nakuita. Umesema kwamba nikienda sehemu nikikuta kuna mgonjwa wewe utakuja kumtibu. Kuna matatizo, baba yangu mdogo anaumwa kichwa. Kama ni wewe tunguli ya bibi umesababisha, uje umtibu. Wewe tunguli ya bibi, uje. Nimekufika. Naomba umtibie babangu mdogo kichwa chake kiweze kupona. Nashukuru tunguli ya bibi. Kichwa kimeacha.
Poa kabisa.
Nashukuru sana tunguli ya bibi kwa kumtibu babangu mdogo. Nashukuru sana tunguli ya bibi.
Wewe ulikubali kuipokea tunguli ya bibi?
Ilinitokea tunguli ya bibi nyumbani kwangu kule. Yaani hali ilikuwa sio nzuri, kanipiga shoti mkononi, mkono ukawa unaniuma sana mpaka ikawa mtihani. Niliposema nimekubali, tunguli ikanitibu. Baada ya hapo basi ikaniambia ni popote nitakapoenda kama kuna mtu kapata matatizo kutokana na tunguli, ikiita tunguli ya bibi itakuja itamtibu. Sasa kwa kuwa na wewe ulikataa tunguli,
Sijalala kabisa jana. Kichwa kilikuwa kinaniuma sasa hivi karibu siku tatu, jana ndo sijalala kabisa.
Yaani toka juzi sijaamka hivyo.
mtihani.
Huyu jirani yangu namshukuru sana sana, maanake muda mwingi anakuja kuniona hapa, yani namshukuru sana.
Yaani nakushukuru sana jirani kwa
Mimi tunakushukuru sana dada kwa kufika, maana amefikia
yaani na mimi ndo nilifikiria tu kuja kumtembelea babangu mdogo, nikasema nije nimtembelee ili kuangalia hali kama hivyo.
kweli sana.
Sasa jirani, itakuwaje kuhusu jirani? Mimi naona nikushukuru tu. Sasa sijui kuhusu hiyo tunguli ni vipi taratibu zake na zikoje na nini?
Tunguli bwana, itabidi tuitishe kikao. Itabidi uitishe.
Jamani, mimi kuacha.
Ni kweli jirani, mimi nashukuru, asante sana kwa msaada wako.
Jamani, ngoja mimi niwaache.
Basi sawa.
Dada, shukrani.
Haya.
Inabidi bwana tuitishe kikao.
Ndio.
Cha ndugu wote ili waje niweze kuelezea mambo ya tunguli na mengineyo ambayo nitawaelezea hapo kutokana na mimi mpaka nimefikia hatua ya kuikubali tunguli.
Sawa.
Itabidi kwa baba mdogo uitishe kikao.
Sawa.
Mwambie na baba mkubwa naye asaidiane katika kuitisha watu ili waweze kuwa wengi katika kikao hicho.
Basi hamna neno, mimi nitamwambia kaka yetu mkubwa ataitisha kikao, tutalijadili hili.
Basi sawa, mimi sasa niondoke.
Haya, asante sana.
Na unapenda kudeka mdogo wangu.
Nauma bana, ndipo vingi vingi. Sasa nikwambie. Nafikiri kikao umekisikia, si ndio?
Nimesikia sana.
Kama kawaida yako unanitegea.
Hebu niambie.
Safari zamu yako fanya kuenda kikao kijijini, wapigie simu kama unataka kikao, nafikiri tuna shida kesho kutwa tunaenda kikao. Sasa mambo yako sio nini nini, mimi hapana, kwa kweli safari hapana, tuende wote, la uende wewe zamu yako.
Okay, niangalie mimi kwenda kwenye kikao kwa sitaki wewe.
Ah, shida sio chips. Shida ni kikao, hapo tunaongelea kikao.
Wewe simu simekununulia.
Ah, shida sio simu bana. Kwanza simu yenyewe nimenunuliwa na
Cheko unavyoonekana. Yaani hapa hapa unanikana.
Ah, kikao twende.
Kikao mimi siendi.
Ah, huko unakwenda unarudi saa ngapi?
Majogoo kama kawaida yangu.
Majogoo unakuachiwa majogoo na wewe mwanangu unavyofahamu saa 4 saa 5 ndio unaleta miguu hapo ndio unakuja.
Sawa, niwe saa 4 saa 6 lakini nikirudi nywele hizi. Unaona kanazo wiki mbili. Sasa nakupa 60,000 mdogo wangu. Kusuka upendeze. Alafu kuna sehemu nakupeleka.
Sio wewe.
Nakupeleka
sisi wewe siku unanisimanga nazo kila siku nguo zako zile unazitelekeza vyombo wote. Yaani mpaka nikukulia ndio niletee hizo chips kuku. Sitaki.
Wewe Nisikilize basi, mimi kikao siendi.
kikao tuende.
Alafu sio tuje, yaani ufike kule siku nyingine tuende kule kwa babu ulete kimdomo mdomo.
Shida sio kimdomo Twende kikao.
Nitakukana wewe. Wewe kufua si kawaida.
Sawa, tuongelee kikao, twende kikao, alafu kikao chenyewe safari hii. Mimi kwa mujibu wa taarifa nilizosikia ni kikao cha muhimu, tumwambie tuende kwa sababu si tunguli la bibi, bibi ni mkuu, sijui anafanya nini, mimi sijasikia, ndio maana kuna nini na kulazimisha tuende. Safari kikao tuende, maana yake itakula kwetu.
Nyamaza. Tunguri tena.
Eh,
Haya, sisi mama tunguri wapi na wapi?
Ndio utajua ndio uko wetu ndio uko wetu, tuende tukasikilize masuala ya tunguri, si bibi ni mkuu, si bibi yetu ni mkuu.
Ile tunguri ndo linasemaje kwanza? Au ndo tunge
kwanza tuende huko. Masuala ya kurudi majogoo masuala sio na itikabu hapana.
mambo nani matunguri tunguri Ah, mimi
tuende. Kama utarudi majogoo basi wewe nenda, ukirudi majogoo magari ya kwenda kijiji saa 12 saa 1 yako tupande tuende, si ndio? Tuelewane, tukubaliane.
Hapo basi tutaenda.
Eh, sasa ulete mambo yako. Usiende na safari wewe itakula kwetu, twende kikao. Kwa umaliza ila kikao.
Lazima tuende.
Mume wangu. Unajua simu yangu sasa hivi na mwezi mzima imeharibika. Nilikuwa naomba uninunulie simu nyingine.
Eti mke wangu yani hata huko kazini huko mambo yaeleweki, bosi nani ananipiga tarehe yani hata sishindwa kuelewa tunafanyaje.
Kwa hiyo kila siku unasema una hela.
Sio hivyo mke wangu bwana, wewe nivumilie. Kwanza simu gani unataka?
Simu hata 25,000 tu kwani si inafaa.
Wewe nivumilie hata nitakuchukulia Infinix bwana. Unajua tena mambo ya kidijitali na kuna hela naisubiri hiyo. Hapa yenyewe nimepigiwa simu ya haraka. Kwani wa yani kwa wewe usiwaze. Na unaniwaza hadi mimi hapa.
Kwa hiyo inachukua muda gani?
Nitakushtua. Usijali.
Hodi.
Karibu dada.
Asante, wazima?
Wazima, karibu.
Shem, vipi?
Salama kabisa.
Za huko?
Nzuri.
Ah, unakuja ndo tunatoka.
Hamna shida, hata mwenyewe sio mkaaji.
Ah, sawa.
Nimekuja kuambia mdogo wangu. Kule kijijini kuna kikao. Na mimi nina wasiwasi naweza nisihudhurie. Mambo mengi sasa hivi. Ndio maana nikuja kwako mdogo wangu, mkienda hata nyinyi na shemu sio mbaya. Yaani kule nasikia wanasema tunguli la bibi inawasumbua kweli.
Tunguli?
Eh, ndio maana wakataka watu wote twende.
Aisee, kuna mambo mengi yenyewe shemeji yako ana mambo mengi. Sijajua yani kama itawezekana.
Lakini kwa naomba mjitahidi mdogo wangu.
Yaani dada yangu
Shemeji yako yenyewe ana mambo mengi. Yaani mimi sijajua kama itawezekana.
Jitahidi uende mdogo wangu, kwa sababu kule wanasema tunguli la bibi linawatesa kweli. Kwa hiyo mngejitahidi muende mkasikilize.
Tunguli?
Ndio.
Hebu ngoja tutaongea na shemeji yako.
Basi hamna shida, wacha mimi niwaache niende.
Mwa dadangu karibu.
Haya, kwa heri.
Shem karibu.
Asante.
Sawa Shem, bye.
Haya, bye. Haya.
Asante wangu. Nende kazini.
Haya mwanangu.
Poa bwana. Baadaye basi.
Haya.
Nasikia ndugu yangu. Mimi nimepigiwa simu kijijini kule na mzee wa ukoo yule aliyobaki. Yaani kwamba tunahitajika wapi? Kule wanasema si kuna kikao, si kikao.
Kikao.
Nilikuwa nafikiria hapa swala moja. Najua mimi sasa hivi hali yangu ya kiuchumi haiko sawa. Sasa nilikuwa nafikiria swala la nauli ya kwenda kule na hizo siku ambazo tutakaa, sio itakuwaje. Kwa hiyo nilikuwa nawaza hapa niende kwa nani? Kwa Rajabu. Nikamwazime hela kidogo kama atakuwa nayo, ili kesho asubuhi tupande gari tuwahi.
Sawa, hamna shida.
Au wewe ulikuwa una hela kidogo labda hapo ndani?
Hela hapana. Yaani hapa nilipo sina hela, sina hata mia. Nenda tuko kwa Rajabu ukamkope, alafu tuende kijijini tukawasikilize. Bora ukatae wito, ukubali nini? Bora ukubali wito, ukatae maneno.
Sawa, haina shida. Mimi ngoja nichomoke basi nikajiandae alafu nipande huko.
Sawa, haina shida.
Wewe nakupenda season wewe. Yeah.
Ndugu zangu, tumeitana hapa kwa mara nyingine tena. Ngoja nashukuru kwamba leo watu wengi wamekuja. Kikao kilichopita kulikuwa watu wachache sana. Sijui kwa nini. Filamu yetu asikamuiza. Soko kiti mwajite ndambi mjini. Hii si sawa sawa.
Bamkuu. Unajua ukiwa unaongea kilugha unatakiwa ufahamu kwamba kuna watu ambao wanaishi mjini wameshasahau kilugha. Kwa hiyo jaribu kuongea lugha ambayo inaeleweka mzee wangu.
Nisahau. Hamjui. Sijui wazazi wenu hawafundishi. Ndugu zangu nyinyi ambayo mmetoka kijijini mkaenda mjini, watoto wenu wafundisheni kilugha wafahamu. Utakutana na bibi zao na babu zao wanashindwa kuelewana, wanawatesa kule. Sawa sawa.
Sawa.
Ndugu zangu, tumeitana hapa, tulikuwa na kikao kizito sana na kulikuwa na mambo mazito ya kuongea kuhusu na tunguli ya bibi yenu. Sasa mimi nichukue nafasi hii kumkaribisha mdogo wangu Mabere ili aweze kuongelea hili jambo la tunguli ya bibi mpaka hapa ilipofikia. Karibu mdogo wangu.
Asante sana, lakini nilikuwa nakuomba mheshimiwa, hawa ambao hawajahudhuria kwenye kikao ungewapa adhabu, kwa sababu kikao muhimu, lakini hawajaja na hatujui kwa nini. Na wewe taarifa uliwaambia.
Muhimu sana. Mimi nakupa nafasi. Tekeleza tamka.
Sawa, wewe Walangilangi na wewe hapo na yule kule, wote nyinyi mtanunua mbuzi wawili, alafu tutakula ndani ya siku 3 ambazo tutakuwa pamoja.
Sawa sawa.
Mnasemaje?
Hiyo ni vita.
Wewe unasemaje huko?
Mimi ninasema mimi kikao nilikisikia mapema mno, isipokuwa dada alitoka karudi saa 5, na wakati ametoka amerudi magari ya kuja kijijini yameshaisha. Waga yapo saa 12 asubuhi.
Sasa hiyo inahusiana na nini?
Mimi nilimsikia anaongea na marafiki zake kwamba
We dada vipi?
Alienda wapi?
wanatoka wanaenda night club.
Night club ndio nini? Club. Night club ndio nini?
Night club ni sehemu kuchezaga muziki.
Eti night club ndio nini? Adhabu iko pale pale.
Night club ndio nini?
Hebu muulizeni alikuwa maana mimi nilikaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine niko nyumbani.
Unaona? Kumbe mambo yao ya muziki wanatuletea hapa.
Yaani nimesema nimelala usiku kucha mpaka asubuhi.
Adhabu iko pale pale.
Yaani muulizeni alikuwa
Eh.
Mbuzi nimeshamaliza.
Eh.
Hakuna ubishi. Haya, nyamazeni.
Tunaendelea. Leo napenda niwaambie kwamba bibi yetu Binti Nyinkuu alikuwa anamiliki tunguli. Tunguli ya bibi Binti Nyinkuu sio ya kichawi, ni tunguli ya kufahamisha familia nzima, ukoo mzima unaendaje. Sasa toka bibi afe, tunguli hii ilikuwa inawahitaji baadhi ya watu wailisi. Ndio maana tuliwaita, lakini mkajifanya nyinyi wa mjini sana, hamjatokea.
Unadharau.
Na tunguli hiyo sasa imeleta madhara makubwa sana katika sisi ambayo ilituchagua. Hapa tulipo mnaona kuna ndugu yetu hapa Baraka ni kipofu, lakini Swea ana maumivu makali ya tumbo kama mnavyomuona muda wote ameshika tumbo. Hii yote na mnachokiona mbele yenu, hiyo ni tunguli ya bibi. Hii tunguli iliachwa na marehemu bibi yetu Binti Nyinkuu.
Mkuu
Imetusumbua sana, imetutesa sana tunguli hii.
sana.
Ndio maana tulijadiliana tukae kwenye kikao tuizungumzie, na nyinyi hamjatokea. Sasa nawaambia, tunguli hii iliwahitaji watu wanne, iliwataja na majina kabisa kabisa, na ilitokea. Mzee wangu shahidi, ilimtokea na yeye, imetunyanyasa sana sana sana.
Ndio. Umenisumbua sana. Umenisumbua.
Sasa kuna shida gani kama imewataja watu wanne? Si unaimiliki tu, kwani kuna tatizo jamani?
Mbona unaibuka?
Mimi naomba nipone.
Kwa nini?
Huyu naye anatakiwa apewe adhabu.
Kabisa. Kwa nini? Anainuka.
Anaongea tu bila kuruhusiwa.
Mimi naomba tu nipone jamani.
Wewe na huyo naye unamuona, na yeye anaongea bila kuruhusiwa.
Mimi naomba nipone tu macho yangu.
Sawa.
Sawa, wewe huko utanunua kuku mweupe kwa ajili yao vilembo wawili, huyo Nyinkuu na huyo macho makubwa, na wewe pia utanunua kuku mweupe.
Sawa. Ndio.
Kila mtu atapata mmoja mmoja.
Sawa kabisa.
Na wewe nini, nyamaza sasa, mbona unapiga piga makelele?
Macho yangu.
Ila kuna shida gani sikuku mna wanafugwa kijijini hapa?
Ah, anaongea tena.
Si alikuwa bado moja muongezee.
Haya, wewe utaongeza kuku mwingine wa pili, kuku mweupe utawagea leo hawa vitukuu, huyu Nyinkuu pamoja na huyo macho makubwa watafurahi kabisa.
Mwenye mkuu. Basi, mwe na adabu.
Na wewe unyamaze,
Mimi nataka nipone.
tutakupa adhabu na wewe unyamaze bana. Tunaendelea kujadiliana vitu muhimu. Na wewe nini naye kibonge unanenepeana tu ovyo, minyama uzembe tu. Unakuonea nini sasa? Nisipokutania wewe mjukuu wangu nitamtania nani?
Eti.
Anakula sana ndio maana ananenepa hivyo, simuone hivi.
Wacha ale.
Sawa. Sasa jamani, hii tunguli mnaoiona hapa ndiyo tunguli ambayo mimi nilikuwa na maumivu ya kichwa makali sana.
Endelea.
Udiudi akaja nyumbani kwangu akanitibia na tunguli hii, mpaka sasa hivi mnaniona ninaongea hivi, nilikuwa hata kulala siwezi.
Ndio.
Tunguli hii. Sasa leo hii nitamkaribisha Udiudi aseme yeye aliikubali vipi na hii tunguli na kazi gani sasa katika huu ukoo wa Binti Nyinkuu.
Ndio.
Akaribu. Haya Udiudi, hebu tueleweshe kuhusu tunguli.
Ndugu zangu wote mliohudhuria hapa, mimi nitaelewesha kwa ufupi. Nilipata matatizo mimi pamoja na ndugu zangu wengine ambao waliokuwa nao huku, ambao tulichaguliwa kuimiliki tunguli na tukaikataa. Matatizo makubwa yamenikuta tunguli hii mpaka ikafikia hatua kunitokea mpaka ni kitandani napolala. Kwa hivyo ikawa mtihani mzito, heka heka zikawa nyingi sana, mpaka imefikia hatua nikaikubali. Ila ninachoshukuru imenisumbua sana, lakini sikupata madhara ya aina yoyote. Ila ndugu yangu baba mdogo Mabele hapa, yeye alipata matatizo.
Ndio.
Baraka pale naye kapata matatizo. Swea naye pale kapata matatizo.
Wote nyinyi uliokataa.
Kwa hivyo nimeweza kufanikiwa tu kumtibu baba mdogo,
Ndio.
ila nilimwambia kwamba aitishe kikao cha familia cha ukoo wetu, kwa sababu mizimu ya binti Nyinkuu ambayo binti Nyinkuu mwenyewe alikuwa anamiliki tunguli inataka itambulike kwenye ukoo,
Ndio. Aha.
ndio maana yakatokea yale. Kwa hivyo kwa sababu watu wote wamefika hapa, japokuwa wengine hawajafika,
Ndio.
lakini watambue kwamba kuna tunguli ya bibi binti Nyinkuu. Siku yoyote hata mimi nikifa, manake kuna mwingine atakayomchagua mbele ya safari.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwa wale ambao wapo hapa wenye waliokutwa na matatizo, tunguli hii inaweza kuwatibu
Ndio.
bila mashaka yoyote. Kwa hivyo ili ndugu zangu waweze kupata tiba kupitia tunguli hii, kuna maneno nitasema tu hapa ya kuongea na mizimu, kwa sababu mizimu yenyewe hapa ipo. Kwa hivyo kama ipo, nitasema tu mizimu yote ya binti Nyinkuu, tunguli ukoo mzima ishakutambua, na mimi udiudi nishaipokea. Kwa hivyo tunaombeni mizimu yote na mizimu ya mwenye mmiliki tunguli hii, mwenye kumiliki tunguli hii, binti Nyinkuu bibi yetu, na waombeni sana tunguli iende ikamtibu Swea na iende ikamtibu Baraka, na wao waweze kupona kwa uwezo wa Mungu. Wewe ilipokutokea litembea yenyewe, Baraka ilipomtokea litembea yenyewe, baba mdogo hapa ilipomtokea litembea yenyewe, hapa ndugu yangu ilipomtokea litembea yenyewe. Hata nyinyi mliokuwa mjini haijawatokea, lakini vile vile nafikiri hata baadhi ya riziki sidhani kama zinaenda vizuri kutokana na mizimu ya binti Nyinkuu. Enyi mizimu yote ya binti Nyinkuu, mliwapa adhabu baadhi ya ndugu kwenye ukoo wetu ambao tulikataa tunguli hii. Mlimpa adhabu Swea, mmempa adhabu Baraka. Kwa hivyo leo wote washatambua na ukoo mzima washatambua. Hivyo nawaombeni mizimu yote, tunguli hii iweze kuwatibu siku ya leo, iende kamtibu Swea na mkamtibu Baraka.